Serikali yetu ya Tanzania imeanzisha sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 ambayo inatoa fursa za vijana kushiriki katika elimu, fursa za ajira na uongozi kwa ngazi mbalimbali. Serikali imeweza kutenga fungu la 4% kwa vijana katika kila halmashauri nchini, ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Meru, ili kuwezesha vijana kupata mikopo isiyo na riba kwa ajili ya kuwawezesha vijana kufanya shughuli zao kama vile biashara ndogo ndogo za kilimo na biashara mbalimbali za ujasiriamali. Nimefurahi sana kusikia pia kuwa halmashauri yetu imetekeleza hili kwa viwango vya juu. Nimefurahi pia kusikia kwamba tumewawezesha vijana wasafirishaji pikipiki zisizopungua 30, na nimefurahi kusikia kwamba wanafanya vizuri sana kwenye marejesho. Nami niseme kwamba ningetamani sana kukutana na viongozi wa sekta hii ya usafirishaji, hasa vijana hawa ambao wamepata usafiri wa bodaboda. Nimemwona kiongozi hapa na nimevutiwa na hilo. Kiongozi, ninaomba siku ya Jumanne tuonane. Hebu tuonane vijana wa usafirishaji, sogeeni hapa kidogo basi. Mimi na nyie tuna jambo letu. Jamani, nimewaona vijana wetu wasafirishaji. Wasafirishaji oye! Mimi nina jambo na wasafirishaji wetu, mnatoa huduma nzuri. Naomba siku ya Jumanne tukutane pale ofisini tuyajenge zaidi. Tunawapenda sana, Mheshimiwa Rais anawapenda sana, nasi tunathamini sana kazi mnayoifanya. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Serikali imekuwa ikiwaunganisha vijana na mashirika yasiyo ya kiserikali ili vijana waweze kupata fursa za elimu mbalimbali, mitaji, fursa za kilimo na ujasiriamali. Ndio sababu hii leo hii tuko hapa na tumeadhimisha siku hii muhimu tukishirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yanafanya kazi kubwa sana kwenye sekta hii ya kuwainua vijana kiuchumi. Na nitumie fursa hii kuwapongeza sana mashirika hayo yote ambayo bila kuchoka tumeendelea kushirikiana katika kuwainua vijana wetu kiuchumi, lakini pia kuwapa elimu mbalimbali za kujiamini na kuwajengea uwezo wa kuweza kujitegemea na kuweza kujisimamia, na hasa katika kufanya maamuzi ya busara ambayo yatawasaidia kuimarika kiuchumi, lakini pia kiafya. Na katika hilo nisisahau kuwakumbuka SOS pamoja na mashirika mengine yote ambayo nimeona yamefanya kazi kubwa sana katika kumuinua kijana. Foundation for Tomorrow, nikiona pale naona kuna River Tree, ni wengi kwa kweli, wote kwa ujumla wenu washukuru sana. Pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana vijana ambao mmeamua kutenga muda wenu baada ya kumaliza masomo yenu ya vyuo vikuu pamoja na sekondari, mmeamua kujiweka katika makundi na kutafuta mitaji kutoka maeneo mbalimbali na kuanza biashara ndogo ndogo. Na sambamba na hilo, niwapongeze sana halmashauri Kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwa moyo kuwasaidia vijana hawa kiuchumi. Nimetembelea mabanda machache asubuhi ya leo, nimefarijika sana kuona kazi nzuri ambayo inafanywa na vijana wetu. Ukiangalia product zilizopo mbele hapa, vijana wamefanya kazi nzuri. Ubora wa hiyo bidhaa kwanza ni wa hali ya juu. Pili, angalia jinsi ambavyo wametengeneza vifungashio vyao kwa umakini, lakini branding iliyofanyika nayo ni ya hali ya juu sana. Ningewaomba sana Watanzania wenzangu, wana Arumeru, tujaribu kuwaunga mkono vijana hawa na wote ambao wameweka bidhaa zao pale. Tumemwona mama pale anatoa vyakula vya asili. Tujaribu jamani kutumia vyakula na hizi products ambazo zinatengenezwa ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi yetu, ili vijana hao watoke katika kujiita wajasiriamali wadogo wadogo, na mwisho wa siku watengeneze kiwanda na kuweza kuajiri vijana wenzao wengi zaidi. Tuwaunge mkono ndugu zangu. Swala la ajira limekuwa ni tatizo, lakini tutakapowainua vijana hawa wenye vikundi tutaweza kutengeneza ajira nyingi zaidi kwa vijana wetu.